Kwa salama. Hapa tukiangalia haya mambo ya wakina David na wakina Apostle, jamani, wana mtihani mkubwa. Wana mtihani mkubwa kabisa, kwa sababu tukiangalia mahitaji yao yanazidi kuongezeka. Wakilala mahali unakuta ndio hiyo bill pia ndio hiyo imeendelea kuongezeka. Inabidi wakiwa kwa mtu mmoja unakuta pia dhabihu ndio hiyo yahitajika. Sasa kuna vile wengine wanauliza, ama tukiangalia tukiona vizuri, nani Bravo alikuwa kwa hana haja na wakina nani, wakina Charles aliwapatia tayari huyu nani, huyu aliwapatiana hata wakiwa Nairobi kabla waende Zanzibar, akawapeana akasema haya, fanya naye vile unavyotaka. Ikawa huyo awaingize kwa uganga. Sasa hata hapo mara ya mwisho wakikulisha kiapo alimwachia nani huyu Mavingumu, akamwambia baki naye ufanye nao, baki na wao ufanye nao vile unavyotaka. Unaona? Sasa ule mtu ambaye anajua kusema ule ukweli, ingeua wanasema you use the available to do the impossible. It is impossible to get the money right now, lakini wakina Bravo, wakina nani Champe na Elvis wako pale ambao wanajua emaya ya ule mzee kwenye yuko. Na hata wakiwa kule nini da walisema kuwa wanajua mahali kwenye huo yuko. So unaona? Sasa inakuwa wanaweza chukua wale, ama mimi kwa maoni yangu naona wanaweza chukua wakina Champe wakawapeleka wale wakina Champe waoneshe ile emaya ule mzee huo yuko, ama wangeuliza pia huyu msichana, naye msichana naye amerudi kazini. Haya. Sasa nayo swali ni wakitaka kuenda, huyu Bravo ataachwa na nani? Huyu Bravo ataachwa na nani? Manake inabidi kutembea na yeye, huwezi tembea na yeye akiwa zezeta namna hiyo, akiwa yuko vile alivyo, unaona itakuwa ni kibarua. Haya. Hapa jamani, Mungu tu asaidie. Manake ingelikuwa kwa vizuri pia hii dhabihu ambao wanamtakia yeye ingeunganisha wote pamoja, ikiwa wakina Charles na Ibrahim wamepatikana and then waombe wote pamoja. Kama vile ilikuwa kwa hiyo dhabihu nyingine iliwaunganisha wote pamoja, Elvis, Mary na huyu na Nino na huyu Champe wakaombewa pamoja. Ingekuwa ni hivyo, yani hiyo dhabihu ikipatikana waombe wote pamoja na wakina Charles, manake pia itakuwa Bravo akiombewa tena wakina Charles wakipatikana tena nao tena watolewe dhabihu nyingine. Kumbukeni kuna ule mwanamke ambaye aliwakopesha Amina, ule aliwakopesha hela za ku nini, za kusaidia wakina Champe kuwaombea, bado hizo hazijatafutwa zilipwe. Maanake ule mwanamke alisema zilipwe kabla watoke, kabla waondoke kule, mume wake asije akajua, manake ni vurugu. Unaona? Sasa hapa jamani, hata tufanyeje ama tunaweza kusemaje hapa? Iwangojee Bravo akuwe sawa, manake pia wale wengine nao kule wanazidi kuumia, wale wengine nao kule wanazidi kuumia na njaa, wanazidi kuumia vile wanavyolazwa kwa maji huko, wanalazwa sijui porini hivyo hivyo bila chakula, wanazidi kuumia, na haijulikani kuwa Bravo atakombolewa lini ndio aende awapeleke, na hatujui kwamba manake juzi Bravo akikorofishana na huyo Mavingumu alimwambia wewe unasema utaniregesha hela zangu, na kama hautaniregeshea unasema kiendacho kwa mganga akiregei, na mimi kijacho kwa Bravo akiregei. Kumaanisha wakina Charles washafika kwa Bravo na wakina Ibrahim hawaregei tena. Hivyo ndio manake. Sasa je, akija akarudisha fahamu alafu sasa akatae kuonesha vile, manake ile wakati alikuwa kwa pia alishikwa Nairobi, tuliona alipigwa vipi, alifanya vipi, lakini hakuconfess. Sasa hatuwezi kujua itakuwa vipi, lakini naye hatuwezi kupinga mambo ya Mungu, manake mpango wetu huwa si mpango ya Mungu na mawazo yetu huwa si mawazo ya Mungu. Na ndio maana Apostle alivyomuombea akawa mkwazezeta vile Apostle aliketi kidogo, ndio akaoneshwa na Mungu kuwa Deva akasema acha Apostle aongeleshwe na Mungu akiwa tu pale kwa nyumba ya nani ya Bravo. Ikawa aongeleshwe na Mungu mwanzo, na Mungu akamuonesha kuwa lazima Bravo afanye nini? Atolewe dhabihu awe salama, ndiye aende aoneshe wale watu wengine. Huu ni mtihani huu jamani. We? Lakini kama ingekuwa kwa tu ni uwezo, yani ingekuwa ni uwezo ya kwamba wanadamu tunaweza panga mipango yetu ikawa sawasawa na vile Mungu anavyopanga, ingelikuwa kwa kina Champe waende wakamuoneshe. Manake Champe wanajua kule walikoko wakimweka, hata ile siku wanajua vizuri, wanajua. Manake si ati kuwa Hata kama wanaingia kwa hiyo ufalme, wanakuwa wakipelekwa kule wako kitu kingine, hawawezi kuelewa wakiwa sahi wako soba. Mbona Shampe amekuwa akitembea akisema wamuona yule, yule wataka kwenda kuteka nyara watu, waona yule, yule sijui ataka kwenda kuua watu, waona yule, bado yuwaona. Ndio vile vile bado yaweza endelea kuwaonesha ili wapate hawa watu, ndio hata kama hiyo dhabihu itatolewa waombewe wakiwa pamoja, kusevu hizo hela na kusave pia wakati, maanake wale wengine wanaumia kule. Watu wangu jamani, we tuzidi kuwaombea tu, manake huu ni mtihani mkubwa na tusichoke kuomba, manake tulianza kuomba tangia mwanzo na tuwezi kuisha hapa mwisho mwisho ambapo mambo yako karibu kukua. Kindly subscribe kwa channel, like na ucomment pale unaonaje, na tuzidi kuombeana. Nawapenda sana.